Wakawa wanang'ang'ana kwenye dhambi.
Yes.
Kama wewe unaona jioni ya leo unataka uteke baraka, nimesema laana, kama ukimkataa Yesu maisha yako yako pabaya.
Yes. Yes. Ndio.
Jamani, alikuwepo mtu alikuwa anaitwa Kora.
Yes.
Kora akamkataa Musa, akasema Musa, siwezi kwenda na wewe. Laana ilimpiga, aliondoka. Tunaona akina Anania na Safira walipigwa na laana. Unajua watumishi wa Mungu, kuna mahali Biblia inasema laana zilishaisha na Wakristo wanatembea nazo. Kwa nini Anania na Safira anapigwa kwenye Agano Jipya na laana? Ameiba sadaka, ameingia mwenyewe kwenye laana. Maana yake alipigwa na laana ile kama watoto wa Eli. Biblia ilikuwa inatumaanisha kwamba kama mtu asikii sauti ya Bwana atapigwa na laana.
Amen. Yes. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Tunaona watu kabisa tumeshuhudia kwenye Agano Jipya wanapigwa na laana. Ndio nikwambie, kule Brazil walisema Yesu hatumtaki mpumbavu, shetani Yesu hatumtaki, wakamtukana kule Brazil. Yaani nakwambia ilishuka mvua, ilishuka mvua. Kama mtu aliangalia taarifa ya habari, watu walionao taarifa ya habari mliona, mlishuhudia kule Brazil walimtukana Mungu, lakini kuna moto ulitokea Marekani kwenye jiji ambayo limejengwa kifahari, aka kama fyeko kamejengwa, tutafikiri wapi? Yaani jiji limejengwa, yaani ukipita huko chakula cha kuanzia cha bei ndogo hamna, linaonekana kama halina laana, kumbe lina laana. Mungu alishusha moto kwenye lile jiji, watu walikuta laana inapiga. Unaweza ukajiona umenawiri vizuri, lakini laana ikikupiga. Alikuwa baba mmoja alikuwa bonge bonge, tunamwambia Yesu anaweza, hawezi, akawa anamkataa Yesu. Baba nilimkuta amekonda, macho yameingia ndani, macho yameingia ndani, macho yameisha, akilala hapo utafikiri mwiko umelala. Wewe unacheza nini? Mwiko umelala, yaani blanketi. Sasa sikiliza. Sasa mtu aliyekonda itabidi uanze unavaa makoti matatu matatu. Makoti masuruali unavaa manne manne kwa sababu umekuwa njiti.
Ndio.
Masuruali unavaa mabwana ili akusaidia wajuaji wana mwili. Kumbe mwili haupo, umepigwa na laana.
Amen.
Waliopigwa na laana wanaanza kujiongeza.
Yes. Ndio.
Amevaa suruali liko hivi, amevaa likoti, ametengeneza kitambe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unakuwa kama yule mwanamke aliyepigwa na laana. Alipopigwa na laana akaona mume wake atamfukuza nyumbani, akawa anajaza, anajaza, akamwambia mume wangu nina mimba, lete wali pilau, kumbe akana mimba.
Yes.
Alipogundua mume anataka kushituka, kakachomoka.
Ndio.
Akasema mume wangu mimba ilitoka wapi? Laana. Haleluya.
Amen.
Wewe jifanye unagawagawa kama maandazi, endelea kugawa.
Yes.
Yaani wewe ukimwona mtu unagawa, chukua baba, chukua baba, chukua, mimi ni biashara, chukua, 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 mimi nagawa bure, ofa.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Ndio.
Endelea kuweka ofa.
Ndio.
Yaani unajifanya unajua kutoa ofa.
Mm.
Yaani unatoa ofa. Njoo chukua na nyongeza baba. Ni maparachichi unaonjesha hayo.
Yes. Ndio.
Unaonjesha ni maparachichi. Na siku hizi mjini maparachichi hata kuonjesha, maana tukionja hatununui.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wewe onjesha sana, hawakuoni.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwili wako utunze, maisha yako yatunze. Biblia inachokataza ni ufuate. Haleluya.
Amen.
Umalaya ni dhambi.
Yes.
Biblia inasema mtu akimkataa Yesu atapigwa na adui mbele ya maisha yake. Unasikia? Kama ukikataa sauti ya Mungu, sio kwa watu walikuwepo waliokataa Yesu walipigwa wakafa. Wewe ni nani? Wewe una ujeuri gani wewe? Unajua watu Yesu anawahurumia tu saizi. Mimi nikiondoka hapa, nataka niwaambie leo naondoka, naenda Tunduma, naenda kupiga injili Tunduma. Wewe nakuacha hapa, naenda eneo lingine, endelea kuzing'ang'ania laana. Ni shetani linakataza usiokoke, kaburi lako linakuja. Sijui unanielewa? Shetani ana furaha. Yaani shetani nikwambie atakufurahisha. Jamaa mmoja bwana, nimalizie na hii story. Nimalizie na hii story. Dakika zangu zimeisha. Na usiwe na haraka ya kwenda nyumbani, nyumba zipo Mafyeko. Sikiliza nikwambie. Kuna jamaa mmoja nikupe ushuhuda. Huyo mtu alimkataa Yesu, akamgomesha Yesu. Akasema, akaniuliza swali, akasema hivi, kwa nini ukienda baa mtu anakununulia pombe za milioni 1 lakini hata 100 hakupi? Yaani pombe anakuambia kunywa unazotaka. Hebu baa, unasemaje hapo baa?
Hawa jamaa wako hapa wale wanavyotaka, lakini hela ya kuacha nyumbani ngo. Kaburi wazi. Waulize wanywa pombe kama anatoaga hela. Anaenda kwenye baa hana hata mia, anarudi yuko chakari, hata hela ya kuacha aache. Amelala kwenye mtaro. Ni mtu ambaye, sikiliza, pokea Yesu. Makanisa amejenga, pokea Yesu. Haleluya.
Amen.
Jamani, anayetaka kumpa Yesu jioni ya leo ni ofa ya mwisho. Ulioko nyumbani, ulioko wapi, haunajua kabisa makanisa yako hapa, lakini hakuna kanisa unasali, hakuna mahali unasali. Nataka nikwambie, ndio nikwambie, Mungu anasubiria tu kidogo kidogo, utafika mahali utakufa.
Yes.
Tena kufa wote tunakufa, lakini angalia, kuna vifo utakufa sio vya mpango wa Mungu, kwa sababu tumepigwa na laana.
Amen. Amen. Yes.
Wachawi watacheza kwenye mashamba yako, watacheza kwenye nyumba yako, watacheza kwenye biashara yako, watacheza kwenye mifuko yako, maana una laana.
Amen. Amina. Yes.
Haleluya.
Amen.
Njoo niwaambie kitu kimoja. Hapa Mafyeko pana Mungu wa aina mbili.
Moja.
Pana Mungu shetani, pana Mungu wa mbinguni.
Yes.
Wewe uko katikati, yaani hauna Mungu, hauna shetani, yaani maisha yako, sikiliza nikwambie, maisha yako yako hatarini. Mpe Yesu maisha yako, wasije wakaharibu maisha yako.
Amen. Amen.
Natoa ofa.
Yes.
Anayetaka kumpokea Yesu, anayetaka kumwambia Yesu wewe Bwana wangu na kuingiza kwenye moyo wangu, wewe ulisi wangu, leo nakupokea, asogee mbele.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Amen.
Anayetaka kuokoka, anayetaka kutoa mikosi
Yes. Yes.
Amen.
balaa, sikiliza, wana wa Eli walizaliwa kwenye nyumba ya uchawi, kwenye nyumba ya baba yao walifanya uovu. Inawezekana umezaliwa kwenye nyumba ya laana. Nilikwambia mimi nilizaliwa kwenye nyumba ya laana, yaani wanapika pombe alafu hawafanikiwi, yaani wanapika pombe alafu hawafanikiwi. Kwa hiyo na sisi tulikuwa tunalewa, kwa hiyo tulikuwa walevi, na mlevi yoyote lazima awe mzinzi. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo mahali popote unataka kumpa Yesu maisha yako, sogea niombe na wewe hapa.
Yes.
Sogea niombe na wewe hapa.
Amen.
Chomoka, unaogopa nini? Wewe mpe Yesu maisha yako. Nikikuongoza sala hii ya toba leo, laana haitaingia kwenye nyumba yako, na huu mwaka utakuwa mwaka wako wa baraka. Chochote utakacholima na chochote utakachofanya utafanikiwa. Unataka kumpa Yesu maisha yako, sogea hapa mbele,
Amina. Amina. Yes.
sogea hapa mbele. Nasema unataka kumpa Yesu maisha yako, sogea mbele. Okoka tu, okoka. Unataka kuokoka, nikuongoze sala ya toba, nikuongoze sala ya toba, sala ya toba yenye neema, sala ya mwisho ambayo Bwana atakulinda.
Amen. Amen. Yes.
Akiona hiyo umemkiri, atakuondolea. Sogea mbele, nasema sogea mbele, nikuongoze sala ya toba.
Amen. Yes.
Amen.
Unataka kuokoka tu, sogea mbele, sogea mbele.
Usiogope.
Unajua kina baba yanajifanyaga mababe, yanasema jehanamu hatuogopi, lakini akienda kupigwa hapo saa hii moja yanasarenda juu, hayataki kuokoka, lakini anajifanya kama ni mababe. Kwa Mungu hakuna mbabe. Nataka nikwambie wewe baba, yaani makina baba yenyewe anajifanyaga majeuri, eti hayaokoki. Sikiliza nikwambie, okoka, mpe Yesu. Ubabe wako utakuja kukujutia, kukutokea pumoni kama unampa Yesu maisha yako. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Inamisha kichwa chako niombe na wewe.
Amen.
Inamisha kichwa chako.
Amen.